Pole mama.
Naumwa Chandimu.
Pole mama, pole.
Asante.
Pole mama.
Asante mwanangu. Naumwa mwanangu Chandimu.
Najua mama kama unaumwa.
Sijui nitapona mwanangu.
Usiseme hivyo mama.
Naumwa mimi.
Najua mama.
Chandimu, naumwa mimi.
Pole mama.
Mungu Mungu.
Kijiko, wewe hofu yako iko wapi? Na mimi nimekwisha kuambia kwamba mimi na wewe timu moja. Ndio maana yake. Mimi nimeongea na mgombea bwana, hana shaka. Eh? Sasa nimekuwakilisha vizuri. Ndio. Sasa hapo na wewe sasa unatakiwa mwenyewe ujipambanie. Sio kila kitu tu mimi nakusemea tu, wewe umekaa kama maiti. Vipi bwana Kijiko? Timu tutakayounda ni watu watatu, sitaki watu wengi. Mimi, wewe na bwana Haji. Ndio maana yake. Sasa unauliza embe kibada? Maokoto. Maokoto hapo.
Vipi hali yako kwanza nilipokuacha asubuhi mama?
Mwanangu hamna ujambo. Naumwa mimi. Toka ulivyoondoka ndo hivi hivi unavyoniona.
Pole mama.
Asante mwanangu.
Lakini
Dawa zenyewe zimeisha.
yani najua mama kama unaumwa, lakini pia Mungu leo amebariki. Nimetoka asubuhi kwenye kutafuta riziki. Nimepata chakula leo pamoja na pesa ya kununulia dawa zako za maumivu mama.
Mpata wapi mwanangu?
Nimepambana tu mama.
Mwanangu, umepata hela najua, lakini usije ukawa umeiba mwanangu hela hizo. Mwanangu, unajua maisha yenyewe yalivyokuwa magumu. Utakuja kuchomwa moto.
Hapana mama, sijaiba. Nimepambana tu.
Naumwa.
Pole mama. Tapona mama.
Hapa yenyewe unavyoona hamna chakula, hamna nini.
Chakula nimekuja nacho mama, usijali.
Nimekuja nacho chakula. Asante mwanangu, ila usije ukaiba mwanangu.
Nakupenda mama. Siwezi kuiba mama.
Wizi mbaya, utachomwa moto, utafungwa, utaniacha mimi mama yako naumwa.
Siwezi kukuacha mama.
Haki ya Mungu jamani, naumwa mimi.
We mimi timu zangu mimi, timu yangu mimi inakuwa haina njaa. Mgombea ninayemteua mimi yanakuwa hana njaa. Yeah. Haya, hamna noma, wewe baadaye tutaongea. Sawa, tutakutana maskani, acha ujinga wako. Okay, poa. Haya, kumekucha. Tembezi kama kawaida yako, umekula miguu ya kuku wewe.
Hamna bwana.
Wewe kukaa nyumbani huwezi.
Hamna mume wangu. Kwani natokaga kila siku?
Haya.
Kwanza nimependeza.
Hujapendeza wewe?
Ah, kawivu bwana, hebu sikia.
Umependeza bwana, acha ujinga wako.
Asante. Sasa sikia. Tuache hayo. Mimi ndo naendelea safari ambayo nimekwambia.
Kwa mkeo Haji, si ndio? Sasa sikia. Mimi leo sitaki kutoka hapa. Nataka uwahi kurudi. Sio, umeelewa? Mambo ya vikao vyenu hivyo vya kina mama mnakaa si mpaka usiku saa 4 saa 5. Hapana, mimi leo tutagombana.
Bwana mwacha hizo. Yaani hebu sikia kwanza.
Oh.
Baby sikia, mimi nawahi kweli kurudi kama nilivyokuambia, lakini hivi ulivyovaa hivi kada wa chama na hizo simu ninazozisikia hapa nitakuta kufuli tu bwana, mimi nachelewa.
Hapana, haya, wahi kurudi.
Bye.
Na ukifika kama Haji utamkuta, utamwambia mimi niko namtafuta nipigie. Sawa?
Bye.
Haya, popo.
Kame kazuri.
Wewe.
Bye.
Mwanamke ananichanganya mimi. Natamani kuuza hata chama chenyewe. Nakiuza dada.
Kwa hiyo hiki ndio ulichoniitia hapa nje.
Hamna. Hata sijui nianzie wapi mwenzako. Yaani kwa kweli ndoa yangu hata sielewi itakuwaje. Yaani kila kukicha naona matukio yaishi ajabu ajabu tu ndani ya familia yangu. Yaani mume wangu hanielewi hata kidogo. Yaani huku unapoelekea naona mimi kama anaweza hata akaja akaniua kabisa. Naomba nisaidie mgombea.
Aha. Kwa hiyo labda hapo msaada ambao unaotaka wewe ni upi? Kwamba uachike kwa mume wako uje kukaa kwangu nikuoe mie, au msaada gani? Labda nijue akili yako ilipo. Ni kitu gani ambacho unaona mimi naweza nikakusaidia katika hilo ambalo limetokea?
Mimi naona hilo litakuwa zuri zaidi.
La wewe kutoka kule uje kukaa hapa kwangu.
Ndio.
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Kumbe wewe kichaa, mtawezaje kukaa na mke wa mtu maeneo jirani? Mumeo akija hapa si atakuja kuchoma nyumba moto? Haya mambo ya kuchepuka yapo toka enzi na enzi. Kaa na mume wako mmalizane. Mimi sina hiyo time bwana. Cha kukusaidia kama umepewa talaka, njoo nikupe nauli urudi kijijini kwenu. Na iwe funzo hiyo. Mimi nawe hatukuwa na malengo yoyote yale. Sio kwamba labda nilikwambia nitakuoa. Ni tamaa zako kutakataka hela za urahisi ndio kilichokuponza. Kambembeleze mumeo. Kama mumeo kashindwa, akupe taraka uje kuchukua nauli. Ukija hapa uje kuchukua nauli, uende kijijini kwenu, na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa katika geti langu. Takuzuru, takufanya kitu kibaya. Toka. Unaelewa? Toka sasa hivi. Ondoka hapa. Ondoka bwana, acha kujilizaliza shangingi. Si umefanya mwenyewe ufuska. Likutuma. Si uliniambia kwamba mume wako anakaa muda mrefu? Anakaa mbali. Umechoka Na, uhensamu jamani. Yaani wanapishana. Vipi?
Safi vipi?
Safi kwema.
Mbona uko getini unalinda nini?
Asilini kuna majirani hapa eti mtu kaja eti anataka kuomba hela si.
Hapo kofia imekaa vibaya. Hapo unaonekana kama bosi fulani hivi kutoka Nigeria. Kumbe mgombea wetu hapa hapa.
Alafu hii inaanza kunipa shida, watu wa migration wanaanza kusema oh, Mkojani tunaomba aptidivat abdavite sijui ile cheti cha kuzaliwa kile.
Ehe. Ehe. Eh.
Naambia mimi Mtanzania sketi na blouse, mimi Tanzania bonia hii. Oh hapana, mavazi yako. Kuna wengine wanasema we Mkojani babake na Davido, babake na Davido, unafanana kweli na Davido.
Na ulivyo mfupi. Sawa, hata hizi ndevu na hizi nguo, yaani hapo umekosa fimbo tu.
I say fimbo ninayo.
Bwana Chamatani, sasa bebe, mimi nimekuja tu haraka haraka, nimemdanganya mume wangu nimeenda vikoba, nimekumisi sana hadi nimeshindwa kuvumilia. Yaani mgongo unaniuma, nataka massage, nataka vitu vitu.
Haya, ingia ndani basi. Haya, ingia ndani nakuja.
Hapo.
Yaani huyo tulii kwake huyo. Yule jamaa yani ukimuona nje shababi kabisa nini, maneno mengi kwenye uchawa, kwa mke wake hana shughuli. Wanakuja kutupa kazi sisi matajiri huku kuwahudumia wao na wake zao. Yule dhalili kabisa, kumbe khayun khaburi khaniju. Ile limama ile aliturii, yani ile tripu mchanga tripu kokoto.